Ebana, naam, basi katika siku ya leo tunaenda kuangalia moja kati ya movie ambayo movie hii inaitwa The Animal Kingdom. The Animal Kingdom, hii movie ni ya mwaka 2023. Katika siku ya leo tunaenda kuangazia familia moja ambako mzee alikuwa anaitwa Francisco na mtoto alikuwa anaitwa Emil. Katika eneo ambalo kulikuwa kuna jamu kubwa sana ya magari, mzee huyu alikuwa anamlaumu sana mtoto wake kwa kosa la kuweza kufanya wameweza kuchelewa. Mtoto huyu kipindi ambacho alipokuwa anagombana na babake mzazi, ibidi sasa atoke nje kwa hasira pamoja na jeuri. Mtoto pindi alipoweza kutoka nje, mzee ilibidi sasa aweze kumfuata. Wakaenda wakakuta moja kati ya ambulance iliyokuwepo katika eneo lile la jamu. Ambulance ile ilikuwa inatikisika kinoma noma. Mara kioo kaanza kupasuka. Francisco akamvuta mwanae kwenye chemba na kisha mtu mmoja aliyekuwa na half man, yani inamaanisha kwamba ni binadamu nusu nusu kama ndege, alikuwepo ametoka katika gari lile. Miguu yake ilikuwepo kama vile ya ndege. Watu walianza kuogopa na kisha wale wafanyakazi wa hospitali, namaanisha kwamba hawa wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi ndani ya ambulance hiyo, walitupwa mbali na mtu huyo akaamua kula raba. Baada ya muda kidogo walifika katika eneo la hospitali ambako huku kulikuwepo na binti mmoja ambaye anaitwa Lana. Huyu ni mama yake Emil na ni mke wake Franco. Franco mke wake amegeuka kuwa kama vile anabadilika sura yake pamoja na ngozi yake. Ni kwa muda mrefu kidogo katika mji huu watu wengi wamezidi kubadilika na muda mrefu zaidi wamekuwa wakileta taharuki. Nchi nzima pamoja na serikali kiujumla wamekuwa wakijaribu kufanya utafiti na kuwadhibiti watu wao na kuweka katika eneo ambalo watu wao wanakuwa na amani kidogo. Wengi wao wamekuwa na hali ambazo hazieleweki. Mtoto huyu anaitwa Emile, mama yake mzazi alishawahi kumpiga moja kati ya kucha katika eneo la shingo yake, lakini pia hata katika eneo la uso wake alikuwa ameshaweza kumdhuru. Kwa hiyo mzee huyu alikuwa anajaribu kumfanya mtoto wake awe comfortable kuhusiana na swala zima la mama yake. Daktari aliweza kueleza wazi kwamba ipo wazi kwamba muda si mrefu mwanamke huyu ataenda kuhamishwa kutoka katika eneo ambalo la hospitali hii atapelekwa katika eneo lingine. Mtoto huyu alikuwepo baba yake mzazi anajaribu kuongea naye kwa muda mwingi ili angalau awepo katika comfort zone, yani awe katika hali ya comfortability. Ila siku iliweza kufuata mzee huyu alihama na mtoto wake kutoka sehemu moja ambako alikuwa anaishi kuelekea katika eneo ambalo liko pembezoni mwa nchi hii, yani karibu na msitu kidogo. Mwanamke huyu alipokuwa anaishi na familia yake aliishi nao katika eneo la mjini, ambaye mama yake ana huyu mwanamke anaitwa Lana, aliishi nao katika eneo la mjini, lakini kwa hivi sasa familia hii imebidi sasa iweze kuhamia katika eneo ambalo ni la huko kijijini. Siku iliweza kufuata, mwanaume huyu ambaye anaitwa Emil ni mtoto kwake Franco aliweza kupelekwa katika eneo la shule. Maswali yalikuwa mengi kinoma noma. Watu walimpiga maswali na mwanamke mmoja anaitwa Nana alikuwa anamuuliza waziwazi, na hapo hapo mtoto huyu akaweza kujibu na kusema kwamba mama yake alishakufa muda mrefu, kwa hiyo kwa hivi sasa anaishi yeye na baba yake mzazi. Nyakati za usiku, kipindi ambacho alipokuwa amelala, huyu kijana ambaye anaitwa Emil aliweza kushtuka baada ya kuweza kusikia hali ambayo si ya kawaida. Kwanza kabisa kulikuwa kuna mvua. Pili, alipotoka katika eneo la nje miti ilikuwa inatikisika kinoma noma. Radi ikaweza kupiga na mwisho wa siku Emil aliweza kuona kiumbe ambacho si cha kawaida. Mzee huyu alipoweza kufanya mchakato wa umeme kuweza kurudi, yule mtu aliyekuwa anaonekana katika eneo la nje pale aliweza kuondoka. Siku iliweza kufuata ndio siku ambayo mwanamke yule anaitwa Lana ambaye ni mama yake Emil alikuwa anapaswa kuweza kusafirishwa. Sasa wanasema kwamba kuna gari ambayo ilikuwa imepata ajali katika eneo ambalo ni barabarani kabisa. Kwa hiyo mzee huyu alipoweza kufika katika eneo lile aliweza kushangaa na alikuwepo kidogo yupo katika hali ya taharuki. Alikuwa anatamani kujua kwamba watu waliopata ajali, je, mke wake yupo au la? Ila mapolisi walikuwa wanajaribu kumstopisha na mwanamke mmoja anaitwa Julia alijaribu kumwambia mume wake kwamba katika miili ambayo ilikuwa imeweza kupata ajali katika siku hiyo ya jana usiku, ambao ni usiku wa manane, basi hakuna mwili wa mwanamke wake ambaye ni Lana kwa hivi sasa. Yeye akae kwa kutulia, inabidi akae kwa password. Kwa hiyo siku iliweza kufuata katika eneo la shule huko ambako kijana huyu anaitwa Emily alipokuwa anasoma, kulikuwa kuna mashindano ya hapa na pale. Tena mashindano haya yalikuwepo mashindano ya kamba. Pindi walipokuwa wanavutana upande wa wanawake na upande wa wanaume, upande wa wanaume wengi waliweza kudondoka, lakini kijana huyu ambaye anaitwa Emil yeye alikuwepo nyuma, na mwisho wa siku aliweza kuwavuta wanawake wote kupitia nguvu zake mwenyewe, na mwisho waliweza kushinda. Wenzake walifurahishwa sana na kitendo kile, na mwisho wa siku akawa anajaribu kumwangalia, ila Emil hata yeye mwenyewe binafsi alianza kuogopa kwamba kuna vitu ambavyo havikuwa sawa. Katika kidole chake kulikuwa kuna kucha ambazo zilikuwa zinaota, na kucha hizi zilikuwa katika misili ambayo ni ya mnyama wala si binadamu. Pia hata pingili zake za mgongo, nikiwa namaanisha kwamba spinal cord, hazikuwa zipo sawa. Alianza kuogopa kinoma noma. Ibidi sasa atafute maji, lakini pia akaenda kuoga huku mbwa wake akiwa anajaribu angalau kumlambalamba na kumpa angalau hope kwamba bado yeye ni binadamu.
Pia mwanaume huyu ambaye anaitwa Franco hapa aliweza kukutana na yule askari ambaye anaitwa Julia katika eneo la supermarket. Walikuwa kidogo wananunua vitu. Julia alikuwa anajaribu kuongea na huyu mwamba na kumweleza wazi bado hajaweza kupata mwili wa mke wake, lakini ipo wazi kwamba serikali inazidi kufanya jitihada zake kwa ajili ya kuweza kumtafuta mke wake. Hapo hapo katika eneo la supermarket taharuki ilianza kutanda. Ghafla kuna mwili mmoja ambao uliweza kuonekana katika eneo lile, lakini pia mtu huyu alikuwepo si mtu wa kawaida. Huyu alikuwepo pia ni yule ni hawa binadamu ambao wamefanyiwa mutation, yani wamefanya mabadiliko katika miili yao. Na hapo hapo alianza kuleta taharuki. Hii ilikuwa ni kwa sababu kwamba miili yao ilikuwa inatamani kula chakula ambacho ni samaki, lakini pia huko nje walikuwa wapati mabwawa ambayo yalikuwa na samaki. Kwa hiyo mazingira ambayo walikuwa wanaishi jumlisha na mazingira ambayo walikuwepo, na kwa hivi sasa wameweza kupata hiyo changes katika miili yao, basi yanawafanya wao warudi tena katika eneo ambalo kuna samaki ambao wanapatikana katika eneo la supermarket. Kwa mwisho wa siku vurugu ziliweza kutanda. Mwanamke huyu ambaye ni askari aliweza kumkamata huyu mwanamke ambaye ni mutation, lakini pia huyu mwamba ambaye anaitwa Franco aliweza kuinama chini ya meza, na mwisho wa siku akaona kiumbe ambacho huyu pia ni binadamu, lakini pia akaweza kuambia askari, yeye akaacha waendelee na mishe zao. Nyakati za usiku mwamba huyu aliweza kualikwa na marafiki zake katika eneo ambalo ni la burudani baada ya kuweza kushinda yale matukio katika eneo la shule kule hivi, yale mazoezi. Pia aliweza kuingia katika eneo ambalo ni la kula burudani kidogo, bia pamoja na mambo mengine fulani fulani. Sasa katika muda ambao alikuwa anakula bata, mwanaume huyu alianza kula kama vile mnyama. Ghafla tu wenzake wakaanza kumcheka na kisha Emil akakimbilia porini baada ya kujisikia vibaya. Ila pia mwili wake ulikuwa na mabadiliko fulani. Aliweza kulala porini katika siku hiyo, na siku iliweza kufuata alipoweza kuamka alijikuta kwamba anasikia milio ambayo yani sio rahisi mtu kuweza kusikia, alikuwa anasikia vitu vya mbali kinoma noma. Aliporudi nyumbani kwao aliweza kujiuliza kwamba imekuwa kuwaje, mbona kama vile ana manyoya ya ndege katika mdomo wake. Pia aliweza kushangaa katika kinywa chake kuna kama vile damu damu ambazo damu hizo alizikuta kipindi cha asubuhi. Alitembea na baba yake mzazi kwa ajili ya kwenda kumtafuta mama yake ambaye ni Len, mwanamke ambaye amepotea katika ajali ambayo ajali hiyo serikali inasema kwamba watawatuma wanajeshi kwa ajili ya kwenda kutafuta watu walioweza kubakia. Pia kupitia mioyo yao ya upendo, mwanaume huyu alipiga zile ngoma ambazo mke wake alikuwa anazipenda barabarani, huku akiwa anaendelea kumtafuta taratibu. Mtoto wake alikuwa anamulika upande mwingine, yeye akiwa anajaribu kuangalia katika upande mwingine. Waliweza kuishi katika usiku mzima katika eneo lile, huku akiwa anamtafuta mke wake, lakini pia hata mbwa naye alikuwepo macho. Huyu mwanaume ambaye anaitwa Emil aliweza kushangaa mikono yake bado ina kama vile tofauti kidogo. Mbwa asubuhi mapema kabisa saa 11 hivi anaweza kukimbilia katika eneo la porini, lakini pia alipofika katika eneo la porini huko hivi alikutana na mtu mmoja ambaye mtu huyu aliweza kama vile kumpiga. Huyu ni yule ambaye mwanzoni kabisa alikuwepo katika eneo la Ambles. Huyu alikuwa na mabadiliko ambayo mabadiliko haya alikuwepo ni kama vile ya ndege. Alipomtazama katika eneo la macho Emil aligundua pia hata huyu pia ni mutant, ni binadamu ambaye kwa hivi sasa anakaribia kubadilika kuwa mnyama. Sasa kipindi ambacho baba yake mzazi ameweza kufika pale, aliweza basi kumtoa na kumwambia yule ndege ambaye ni binadamu, achana na mwanangu. Huyu anamuita Fix. Fix yeye alipoulizwa jina lake hakuweza kabisa kulitaja. Ilibidi sasa waanze kuondoka taratibu kuelekea katika eneo la nyumbani. Walipofika barabarani huku vile pia na farasi, kwa sababu walikuwa wanabishana sana, baba yake ilibaki kidogo tu aweze kuwagonga farasi hao. Yule Julian ni askari ambaye alikuwa yuko katika patrol bado, na alikuwa anajaribu kumuulizia mtoto wake yale ambayo alikuwa yamemtokea. Kulingana na kwamba yule ndege aliweza kumzuru kidogo Emil, basi katika mkono wake ibidi sasa ampeleke katika hospitali, na mwisho wa siku Julia aliweza kuwepo pale. Na baada ya tukio lile, baada ya kurudi nyumbani, kijana huyu alianza kujilamba damu yake yeye mwenyewe. Mambo ambayo si ya kawaida kabisa katika eneo la shule huku, ambayo ilikuwa ni katika eneo la maabara. Maabara huku, kipindi ambacho alipokuwa anasoma alishangaa katika kidani ambacho ni cha mwanamke anaitwa Nana, aligundua kwamba kuna ile unyoya wa ndege. Pia kulikuwepo kuna wadudu fulani hao, sijui ni sili, naweza nikasema hivyo, walikuwa wanapiga makelele sana. Walivyokuwa analia walikuwa kama vile zile kelele zao zilikuwa zinamuumiza mwamba huyu. Sasa ameshaanza kubadilika kuwa mnyama, kwa hiyo alikuwa ana uwezo wa kusikia vitu kwa kasi sana. Pia hata kuendesha baskeli ilikuwepo changamoto, vitu ambavyo binadamu walikuwa wanavifanya yeye alikuwa hawezi kuvifanya tena. Mwanamke huyu aliweza pia kurudi naye nyumbani, wakaanza kupiga naye story, ila mwamba alikuwepo kama vile kuna hali ambayo si ya kawaida kwa ashaanza kuiona katika mwili wake. Mwanamke huyu alikuwepo yupo naye karibu kinoma noma. Pia aliweza kuona ndege ambaye ndege huyu aliweza kumwambia kwamba huyu ndege alimkuta nje kwake asubuhi, na pindi alipoweza kumkuta anasema kwamba ndio maana kwenye kidani changu kulikuwepo kuna nyoya la ndege, kwa hiyo nilichukulia kama vile advantage. Kwa hiyo mwanaume huyu aligundua kwamba ile siku alivyoweza kuamka asubuhi na kukuta kwamba kuna nyoya kama ile ambalo muona la ndege huyu hakuwa ameweza kumla. Kwa Hiyo aliweza kuwekewa kama vile surprise katika ile nyakati za usiku, na mwisho wa siku yeye akajua kwamba ameweza kumla ndege usiku ule, kumbe ndivyo sivyo. Pia alianza kushangaa ana uwezo wa kumshika samaki aliyokuwa ndani ya dimbwi kwa nguvu zake mwenyewe. Jirani yao mmoja aliweza kuona, na mwisho wa siku jirani akaanza kushangaa, hii ni aina gani ya binadamu? Mbona kama vile anaanza kuwa kama vile mnyama. Mwamba nyakati hizo hizo alirudi katika eneo la msitu na kumkuta yule Fix. Fix ambaye kwa hivi sasa alikuwa anazidi kubadilika na kuwa kama vile na ngozi ya ndege completely. Manyoya yalikuwa anazidi kuota, na mwisho wa siku akaweza kumtengenezea eneo ambalo ni kama vile dimbwi, ambalo dimbwi hili lilikuwa lina vijiti vingi sana. Kwa hiyo vijiti hivi mwamba aliamua sasa kuvitoa kwa ajili ya mwamba huyu kujifunza kuruka vizuri, kwa sababu katika eneo la msitu alikuwa anapata changamoto sana kuweza kufanya mazoezi ya kuruka. Kwa hiyo mwamba alikuwa amtengenezea sehemu ambayo atakuwa anafanyia mazoezi ya kuruka. Eh bana, ni upendo namna gani unamtengenezea ndege sehemu ya kuweza kuruka? Ni binadamu mwenzako lakini unamtreat kama vile ndege. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu mwamba alivyokuwa anaweza kuongea, alikuwa kidogo hali yake ni nzuri, ila hali yake inazidi kubadilika siku hadi siku. Uwezo wake unakuwa unaelekea kabisa kuwa ndege complete. Nyakati ambazo kijana huyu mdogo alivyokuwa anarudi nyumbani huku usiku wa manane, ile baskeli nayo ilikuwa inamshinda kabisa kuweza kuendesha. Akaweza kuitupa huko msituni na kuweza kuiacha, akamdanganya babake kwamba ile baskeli imeweza kuibiwa. Huku katika eneo la baa ambalo baba yake mzazi anafanya kazi, huyu mmiliki wa baa aliweza kutengeneza t-shirt ambayo t-shirt hii ilikuwepo inajaribu kupromote kwamba watu waweze kuwachukia hawa mutant, viumbe ambao wamebadilika, hawa binadamu ambao wamebadilika kuwa wanyama. Franco, baba yake Emil, alipoweza kusikia sauti ambazo si za kawaida katika eneo la baa, alienda kuzunguka kule nyuma ya baa na mwisho wa siku alikuta kwamba nguo zinacheza cheza. Alipoweza kumzuia huyu kiumbe ambaye alikuwepo ni kiumbe sio wa kawaida, lakini hakuweza kumpigia makelele, hakuweza kumpiga, aliweza kumwacha, lakini kumbe ni rafiki yake mwanamke ambaye anafanya kazi hapo ndani na ndugu yake wa karibu kinoma noma. Walikuwa wanaongea naye, na mwisho wa siku huyu kiumbe aliweza kukimbia katika hali ambayo mwisho wa siku ikaenda kuwafanya watu wote waliokuwa katika eneo la baa waweze kupiga makelele. Mzee huyu usiku mmoja, kipindi ambacho alikuwa anamuita mke wake kwa nguvu katika nyakati za usiku, aliweza kuona dubu ambao ni wanyama ambao ni wakali kinoma noma. Dubu huyu kumbe ndo mke wake ambaye anaitwa Lana, ameshabadilika kabisa completely, na kisha dubu huyu akaweza kuondoka kuelekea mbali. Huko shuleni ambako Emily alipokuwa anasoma, siku ya leo alifanya kitendo tena cha kutisha. Alitoa jino katika mwili wake ambalo jino hili lilikuwa lina kama vile simenti, rangi ambayo si ya kawaida au majivu. Wenzake wote wakaanza kama vile kumshangaa na kumuona kama vile ni kitu cha ajabu alichokifanya. Mwisho wa siku akaenda kumtafuta rafiki yake ambaye anaitwa Fix. Fix alikuwa anafanya mazoezi katika eneo lile lile ambalo lile eneo ni la maji. Alipokuwa anafanya mazoezi katika eneo lile, alikuwepo kidogo ana afadhali kidogo kuliko kukaa kule katika eneo la miti, sababu alikuwa anahitaji eneo la wazi ambalo kidogo atakuwa safe kuweza kufanya mazoezi. Mwamba huyu aliweza kumwambia kwamba njoo nikufanyie kidogo service katika mwili wako kwa sababu kidogo ulikuwa na maumivu makali. Mwamba aliweza kufungwa vitambaa katika mwili wake kwa sababu mwili wake pia ulikuwa umefanyiwa operation, yani kama vile alikuwa amepitia siza kidogo katika mwili wake, alikuwa amepigwa nyuzi nyingi kinoma kupitia kichwa chake. Nyakati za usiku baba yake mzazi alikuwa anatafuta mke wake mahali ambako alipo. Alipokuwa anatembea tembea msituni, alikuta baskeli ya mtoto wake. Hii baskeli ya mtoto wake ilikuwa katikati ya pori. Kwa hiyo akajua kabisa mtoto wake ni sasa hivi kuna kitu ambacho si sawa. Inawezekana kwamba ameitupa baskeli hii. Alipokuwa anaosha mikono yake katika sinki ambalo lipo nyumbani, aligundua kwamba sinki katika chumba cha mtoto wake limeweza kujiziba. Sasa alipoenda kulifungua chini ya sinki, akagundua kwamba kuna kucha ambazo si za kawaida, nywele ambazo si za kawaida, na pia katika ile ndoo iliyoko pale chini, ndoo ile ilikuwepo si ya kawaida kwa sasa hivi. Maji yake yalikuwepo na ukutikisiko mkali sana. Basi mtoto huyu ambaye anaitwa Emily aliporudi nyumbani, baba yake mzazi ibidi sasa hapa aanze kumkazia na kumwambia kwamba hauingii ndani mpaka uniambie ukweli nini ambacho kinaendelea katika maisha yako kwa sasa. Mtoto huyu kipindi ambacho anaamua kukimbia na kwenda mbali, mzee huyu akamkamata na kumkaba vyema, ila kipindi ambacho alikuwa anajaribu kuburuzana pale ndipo alipojaribu kumwambia ukweli, ila mzee akamwambia kwamba kwa hivi sasa hupaswi kuogopa, mimi ni baba yako, mimi ndio niliyekuzaa, nilikuleta katika dunia hii, hupaswi kuwa na mbambamba. Mzee pia akampatia mtoto wake dawa ambazo zilikuwa zinamsaidia mama yake, akawa anamfanyia cross checking mara kwa mara katika mwili wake, namna ambavyo mabadiliko yanatokea, lakini pia akawa anamwangalia mpaka masikio yake, nywele zilivyokuwa zinamuota. Mzee huyu alikuwa ni bonge la baba. Bana, kama kuna mambo ambayo mzee amejaribu kufanya katika movie hii, basi ameonyesha wanaume ambao namna ambavyo wanaume tunapaswa kuwa. Pia Pia alijaribu kumfundisha mtoto wake namna ya kunyoa nywele ambazo zilikuwa katika mwili wake. Sasa nyakati za usiku, usiku mmoja alipokuwa anaongea na mpenzi wake ambaye ni Nana, nyakati hizo alikuwa na uwezo wa kumsikia hata bila kupiga simu. Kumbe alipokuwa anaongea na simu akamwambia kwamba hebu ngoja nijaribu kitu kimoja. Piga kelele hapo ulipo na mimi hapa niweze kusikia. Huyu mwamba masikio yake alikuwa anasikia mbali sana kwa kipindi hicho. Basi kesho yake katika nyakati za mchana aliweza kwenda kumtafuta tena rafiki yake ambaye anaitwa Fix. Fix alipoenda kukutana naye katika nyakati hizi alikuwa yuko bored kinoma noma. Kwanza alikuwepo hawezi tena kuongea kwa hivi sasa. Fix alikuwepo analia kama vile ndege kabisa. Kwa hiyo aliweza kumkumbatia na mwisho wa siku Fix alionyesha manjonjo kwa hivi sasa. Anaweza kabisa kuruka kama ndege. Mambo haya yote yalikuwa yanatokea kwa sababu ya uwezo wa ukaribu wao. Huko katika eneo ambalo baba yake mzazi alikuwa anafanya kazi, basi kulikuwa kuna moja kama exhibition katika siku ya leo. Mzee wake aliweza kumlaumu mtoto wake kwa kuweza kufika katika eneo lile pale. Kipindi ambacho alikuwa analaumiana, mtoto wake aliweza kumpiga baiti baba yake mzazi, yani aliweza kumng'ata. Mzee huyu kipindi ambacho anajaribu kupinduka pinduka na mtoto wake, aliweza kumwachia baada ya kuweza kumtishia na kisu. Mtoto huyu alikutana na pisi yake mbele ya uso wake. Pia wakaweza kuingia porini. Walipoingia porini, sio wakazichapa, wakarusha roho. Roho ikaanza kudunda. Mwanamke huyu kumbe alikuwa anajua kwamba huyu mpenzi wake ameanza kupata mabadiliko ya mwili. Ila hii pisi kwa upendo na hekima, pisi za namna hii zipo chache sana. Ikazidi kumpa tena tunda. Pisi ikampa tunda mwamba. Mwamba akarudi zake katika eneo ambalo ni la pati. Katika eneo lile ambalo lilikuwa kuna pati, kuna dogo mmoja ambaye dogo huyu anasoma naye pia. Akabonyeza moja kati ya kidude ambacho kidude hichi kilikuwa kinatoa kelele ambayo wanyama ambao watu wanabadilika kuwa mutant hawapaswi kuweza kuisikia ile kelele. Alivyoanza kumtesa, mwamba alimpiga kucha katika eneo la shavu lake na kisha akala raba. Mwamba akala raba katika pande mwingine. Akaingia katika mashamba ambayo yalikuwa si ni mashamba ya mpunga, si ni ya mahindi. Watu walipoanza kufanya survey, wakaanza kumtafuta. Mbwa akaweza kumuona, lakini mwisho wa siku mbwa yule alipoanza kubweka, mwamba akazidi kuchanja mbuga. Spidi yake haikuwa spidi ya kawaida. Miamba hao aligundua kabisa sasa hivi wanadili na vitu ambavyo si vya kawaida. Hapo hapo nyakati za usiku, kipindi ambacho mtu mmoja alikuwa ametumia uwezo wake wa fito kuweza kutembea angani, Fix naye alikuja katika eneo lile na aliweza kumkwapua, na mwisho wa siku Fix ndo akawa anamuongoza kupitia katika mashamba haya ambayo ni ya msitu. Fix akawa anapita juu, yeye akawa anapita chini, yani kama vile ni X-Men huyo. Sasa nyakati hizo hizo, kipindi ambacho Fix alivyokuwa anajaribu kumuongoza, mtu mmoja alisimamisha gari lake na kisha akaanza kumshuti Fix. Fix alijitolea kwa ajili ya kijana huyo ambaye ni Emil. Emil, upendo huu sijui kama unaweza kupata kwa watu wengine. Fix aliweza kufa kwa ajili ya kijana mwenzake. Hapo hapo walipoenda kumkuta Fix, walikuja kugundua kwamba Emil amechanja mboga, wala hayupo tena katika eneo lile. Patrol zilikuwa nyingi katika mji mzima. Hakuna mtu ambaye alikuwepo anawaza tena kuhusiana na watu hao ambao ni mutant, wana mabadiliko katika mwili yao. Mwamba alianza kulia katika hali ambayo si ya kawaida katika nyakati za usiku. Alikuwa anakula matunda ya msituni, pia hata wakati mwingine alikuwa anajificha katika cave, na maanisha kwamba mapango. Usiku mmoja mama yake mzazi aliweza kumfuata. Huyu ndo Lana bwana. Lana aliweza kumfuata, aliweza pale kumgusa na kuweza kumbusu katika eneo la kichwa, kisha akaweza kuondoka. Mama yake aliweza kumtambua mtoto wake vema na aliweza kumpeleka katika eneo ambalo kulikuwa kuna watu wengine wengi ambao wameweza kupata mabadiliko ya mwili, yani mutant, walipokuwa wanaishi. Kipindi ambacho alipofika katika eneo lile alimkuta yule mtoto ambaye ni Kinyonga. Kinyonga huyu alizidi kubadilika pale pale baada ya kuweza kuona kwamba kuna hali ambayo si ya kawaida. Watu waliweza kumkamata katika eneo lile, pia hata wale mutant wengine wote walikuwa wanaishi katika eneo hili hapo waliweza kukamatwa. Mzee wake aliweza kumfikisha mwanae katika eneo ambalo ni la polisi. Officer aliweza kumpatia kalamu, tena kalamu hizi ni zile za biki. Sasa mwamba anavyoambiwa asaini, officer akagundua kwamba huyu mtoto hawezi tena kuandika, ameshapata mabadiliko. Kabla ya officer kuweza kutoa taarifa kwamba huyu hapa tayari ni mnyama, basi kijana huyu mdogo aliweza kumuua pale pale, na kisha mzee wake akachukua ule muhuri na kisha akaweza kupita nao katika eneo la reception, akamwonyesha askari mwenzake kwamba tayari huko. Alipompakiza kwenye gari, kijana mdogo alikuwepo na mawazo. Ghafla askari wakaanza kuwakimbiza. Askari walipokuwa wanawakimbiza, mzee huyu akaweza kukimbiza gari lake katika eneo ambalo ni la geti. Alipovunja lile geti, akamfungulia mwanae akamwambia, sepa, kula raba, maisha yako mengine ni ya kwako wewe mwenyewe. E bana, basi mimi sitakuwa la ziada kwa muda huu. Dondosha komenti yako hapo chini uniambie umeonaje kazi hii. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ni The Animal Kingdom ya mwaka 2023.
Bonge moja la movie ambayo story yake imejaribu kuonyesha wanaume namna ambavyo wanapaswa kuwapenda wapendwa wao, watu ambao wamejaribu kuwazunguka, lakini pia unapoanzisha familia ukae ukijua kwamba kwenye shida na raha unapaswa uweze kusimama nao. Bye bye.